Genesis 6 has something very, very, very bad.
Mwanzo 6 ina jambo moja baya sana.
It says, God says, I will not struggle with man forever.
Inasema, Bwana anasema, sitahangaika na mwanadamu milele.
Because I know his flesh.
Kwa sababu ninajua yeye ni mwanadamu.
Let me tell you, my brother, my sister, if you are to go to Jesus, run to Jesus tonight.
Ngoja niwaambie kaka na dada, kama unakwenda kwa Yesu, kimbia kwa Yesu leo.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are to run to Jesus, it is not tomorrow.
Kama ni kukimbia kwa Yesu, wala sio kesho, ni leo usiku,
It is tonight. Because he is not going to be with you all the time.
kwa sababu hatakuwa pamoja nawe siku zote.
Don't think you will continue listening to these sermons every time.
Usifikiri kila wakati utaendelea kusikiliza mahubiri haya,
We are not even sure of next year's camp meeting.
wala hatuna hakika ya kambi la mwaka kesho.
You can't be sure.
Hauwezi kuwa na hakika, huwezi kuwa na hakika hata ya kesho,
You can't be sure even of tomorrow. You cannot even be sure of next week.
wala huwezi kuwa na hakika hata ya wiki ijayo, wala hujue ya kwamba mwezi ujao una nini.
Next month, you don't know. If you are to do it, do it tonight.
Kama ni kufanya, ifanye leo,
Because time comes when Jesus can walk away.
kwa sababu nyakati zinakuja wakati Yesu anaweza kwenda zake,
He can walk away.
anaweza kwenda zake.
When he decided to go to heaven,
Na alipoamua kwenda mbinguni, hakuna aliyemzuia kwa kwenda.
nobody stopped him. Didn't he go? He went.
Alikwenda,
He can walk away.
anaweza kwenda.
All these opportunities we have
Kila fursa tulio nayo kusikiliza neno,
to listen to the word, all these opportunities we have to worship, to pray, may close.
fursa zote tulizo nazo kuabudu, kuomba, vinaweza kufungwa.
If you are to get him, get him tonight.
Kama ni kumpata, mpate leo usiku.
You know, the young rich man
Unajua huyu kijana tajiri
saw Jesus walking away,
alimuona Yesu akienda zake
and he decided to run.
na akaamua kukimbia.
Now, when you see a rich man running,
Unapomuona tajiri akikimbia,
by the way, do you know some rich men around?
hivi mnafahamu watu matajiri mnaofahamu walioko maeneo, mmewaona?
Eh? Have you seen them? Have you seen any of them running?
Mmewaona wakikimbia matajiri?
The guys don't run.
Matajiri hawakimbii.
They are too heavy to run.
Kwanza ni wazito kukimbia.
But when you see them running,
Na unapowaona wakikimbia kama huyu,
like this one, and especially this one was a young rich man.
na huyu kumbuke ni kijana tajiri, kijana,
Young. Hey, then you know the matter is very serious.
na unajua hapo ujue ya kwamba huyu mtu yuko makini.
The man ran.
Huyu kijana akakimbia,
He came running.
alikuja anakimbia.
Let me ask, is running to Jesus right?
Ngoja niulize, hivi kumkimbilia Yesu ni sawa sawa?
Is it right?
Je, ni sawa sawa?
Hallelujah.
Haleluya,
That is right.
hiyo ni sawa.
When he came to Jesus, he fell at the feet of Jesus on his knees.
Alipomtijia Yesu, akamwangukia Yesu katika miguu yake, akamwangukia katika magoti yake, katika miguu ya Yesu.
He fell down at his knees, at the feet of Jesus. Is that right?
Hiyo ni sawa?
Eh? Is that right?
Hiyo ni sawa?
He came running.
Amekuja nakimbia, hiyo ni sawa.
That is right. He's at the feet of Jesus.
Yuko kwenye miguu ya Yesu, hiyo ni sawa.
That is right. By the way, the best place for a sinner
Na hata hivyo, unajua mahali pazuri pa mdhambi ni miguuni pa Yesu.
is at the feet of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
That's the best place for you and me.
Hapo ndipo mahali safi kwako na kwangu, kama unahitaji kuendelea katika miguu ya Yesu.
If you want to survive, at the feet of Jesus. He came running.
Alikuja na kimbia, hiyo ni sawa.
That is right. He's at the feet.
Yuko katika miguu, hiyo ni sawa.
That is right. Then he asked a question.
Lakini anakuuliza swali,
What's the question?
na ni nini swali?
Good teacher,
Mwalimu mwema,
what can I do?
nifanye nini?
What can I do to get eternal life?
Nifanye nini kupata uzima wa milele?
The Bible says, This man was rich.
Biblia inasema Huyu mtu alikuwa tajiri, alikuwa tajiri,
He was rich. But he's still asking a question.
lakini bado anauliza swali, nifanye nini?
What must I do? Because he discovered there was still a gap.
Kwa sababu alitambua kulikuwa bado na ombwe.
Riches don't take you to heaven.
Ufalme, utajiri haukuchukui mbinguni.
Tuko pamoja mama? Bwana asifiwe sana. Riches do not take you to heaven.
Utajiri haukuchukui mbinguni.
In fact, understanding rich men
Unajua, unapoelewa, watajiri wanaoelewa wanaelewa kwa hakika kabisa, pamoja na huyo.
know it very well, including this one. This is the reason he's asking, good teacher, I am rich, yes.
Na ndio maana anauliza swali, mwalimu mwema, mimi ndio ni tajiri.
I'm okay.